Sakata la mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Denis Prosper limeendelea kushika kasi na kuchukua hatamu katika vyombo mbalimbali vya habari za kimichezo nchini, na moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi ni kuhusiana na mchezaji huyo kuigomea Simba Sports Club kuongeza mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo katika misimu ijayo ya mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mashindano ya kimataifa. Na moja kati ya taarifa ambazo zimeonekana kujadiliwa kwa kasi, zimeonekana kujadiliwa kwa of course mitazamo tofauti tofauti ya waandishi wa habari, na hapa tunatoa taarifa na tathmini ya kina ni nini hasa ambacho pengine uongozi wa Simba unapaswa kukifanya kwa Kibu Denis Prosper, licha ya kwamba mchezaji hana takwimu nzuri kwa maana ya takwimu za magoli, lakini tunaona jinsi ambavyo kiwango chake kimeimarika kwa kiasi kikubwa sana kutoka katika tunazungumzia kutoka katika kiwango kwa cha kawaida hadi kwa mchezaji tegemezi katika kikosi cha Simba Sports Club, ambapo kazi kubwa iliyofanywa na kocha aliyeondoka, makocha wa awali kabisa ambaye alimkopesha imani Kibu Denis Prosper, namzungumzia Robertinho, ndio ambacho hivi sasa kinaonekana wa Simba Sports Club uongozi kusumbuliwa kama si kuhangaika kwelikweli kuweza kupata namna gani wanaweza kuongeza mkataba kwa mchezaji huyo, na inafahamika kwamba mchezaji Kibu Denis Prosper mkataba wake na Simba Sports Club unatamatika mwishoni mwa msimu huu, lakini viongozi wa Simba wamekuwa wakijaribu kumshawishi mchezaji huyo ili kuweza kuongeza mkataba mpya, kitu ambacho majambo ambalo limeonekana kuwa ni of course ni jambo gumu kwelikweli kwa upande wa Kibu Denis. Ofa ya takriban milioni 40, milioni 400 sorry, zimewekwa mezani ili mchezaji huyo aende asaini, na of course nyumba na bonus zingine nyingi Simba Sports Club hapo tayari kuzikamilisha ili tu Kibu Denis aweke dole gumba lake katika karatasi la mikataba, lakini kilichoonekana ama kinachoonekana ni kwamba Kibu Denis Prosper hayupo tayari kuongeza mkataba ndani ya Simba Sports Club. Vyombo vya habari wananukuu na of course wanatoa.